Akaanza kutoa nyama kwa tumbo yake. Aliala nyama tupu.
Kai.
Nikauliza mamangu, "Gai, kwani mtoto wetu kwa nini anala nyama?" Aliala nyama na mabua moja ilitoka damu. Hivyo hivyo story ya Risper sasa iliishia hapo na alikufia hapo hapo. Alikufa akiita mum. Hivyo tu. Hiyo ndio jina yenye alitamka. Story ya Risper sasa hakukuwa mgonjwa, tuseme alikuwa mgonjwa.
Ya mwananchi ambaye yuko ndani ya Kenya na yule ambaye yuko katika nchi za nje. Ni siku moja tu baada ya kumzika dada ambaye alikuwa anapendwa sana, Mercy. Na kwa sasa leo habari ambazo zimetufikia kwenye meza zetu ni kwamba tumempoteza tena msichana mmoja ambaye alikuja vacation, na kwa sasa siku ya leo ilikuwa pande ndege harudi kazi, lakini wapi, msichana huyu ameanza kuwa na malalamishi ya tumbo kwa wiki 2 sasa, na siku ya leo ameweza kulala ama ameweza kukata roho. Kwa hivyo ni habari ambazo ni za kusikitisha. Kwa sasa habari ambayo tumepata haitoshi vizuri, ni habari ambayo tunasema kwamba haina uzito sana, lakini tunavyozidi kufuatilia habari hii, tutakuletea habari zaidi moja kwa moja tukienda katika maeneo ya nyumbani kwao mwenda zake. Kwa sasa tunaye mmoja wetu ambaye ni wa karibu sana na mwenda zake. Hebu tusikie kwamba ni yepi yaliyompata mwenda zake na nini ambacho kiliweza kupelekea kifo chake. Nakuambia kwamba zidi kutazama Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na kama hujaweza kusubscribe, ni wakati mwema kwako wewe kusubscribe kwa sasa, kwa maana tunakuletea mambo ambayo huwezi ukayapata popote pale.
Yao.
Gaki mwana mosubati omwabo mama.
What happened?
Iga arwete Saudi tarehe 24th. Agacha vacation ya 3 months. Arenge likely korina endege rero, ticket yaye yarenge rero saa 11. So egaika last 2 weeks agasoka complain ng'a nende ekomoroma.
Yes.
Akairwa nyagitari rende eclinic kere ang'e akaba treated akairana nyomba. Ekaba ng'a ende eria yazidi mono bakamoira Bosongo nyagitari General.
Yes.
Akabekwa ward. In fact gochia gopimwa oborwaire tibwarorokana. Bono egaika moisonde akabekerwa omoika. Ekero abekerwa omoika rende moisonde na igoro.
Yes.
Yaika rero botuko osira igo. Nabo eshort yaye nabo ere igo in fact.
Yaani alitoka lini Saudia?
Tarehe 24th December.
Ndio alitoka.
Alikuja vacation ya 3 months.
So amemaliza miezi 3.
Alikuwa arudi leo night.
Leo usiku.
Tiketi yake ilikuwa ya leo jioni.
Jesus. Na amekuwa na shida ya complain ya tumbo.
Hiyo tu 2 weeks ago alianza kucomplain tu tumbo, tumbo, tumbo. Akapelekwa hospitali yenye iko karibu, akatibiwa.
Yes.
Akarudi nyumbani.
Yes.
Vile alirudi nyumbani, auntie akanipigia simu akaniambia, "Your cousin ni mgonjwa." Nikamwadvise wakampeleka General Kisii ili angaliwe.
Yes.
Tumbo iko na shida gani.
Yes.
Makweri. Andiriga makweri aya inaki gwatochanda. Andiriga makweri aya inaki gwatochanda. Ababoraka batakanwa tibakweba makweri. Baboraka batakanwa tibakweba makweri. Abang'ina batakanwa tibakweba makweri. Abang'ina batakanwa tibakweba makweri. Abagaka baboraka tibakweba makweri. Abagaka baboraka tibakweba makweri. Nanke nanke twiwang'anyale bokure. Obe. Nanke nanke twiwang'anyale bokure. Na rero amatanga bono nkogenda. Na rero amatanga bono nkogenda. Bugirango.